Baraza la Mitihani la Tanzania, na leo tuna taarifa muhimu tunayoomba muifikishe kwa jamii ya Watanzania na wadau wote wa elimu. Taarifa hiyo inahusu matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la nne pamoja na kidato cha pili ambayo ilifanyika mwaka 2024 mwezi Oktoba na Novemba. Ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wake wa 163 uliofanyika tarehe 3 Januari 2025 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania, Baraza liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la nne na kidato cha pili iliyofanyika mwaka 2024. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya wanafunzi 1,633,279 walisajiliwa kufanya upimaji wa darasa la nne, wakiwemo wasichana 839,515 sawa na asilimia 51 na wavulana 793,764 sawa na asilimia 49. Mahudhurio katika upimaji wa darasa la nne yalikuwa asilimia 94 sawa na wanafunzi 1,530,911 waliofanya upimaji. Aidha, wapo wanafunzi 102,368 sawa na asilimia 6 hawakufanya upimaji huo. Jumla ya shule 20,036 zilishiriki ikiwa ni ongezeko la shule 766 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 869,743 walisajiliwa wakiwemo wasichana 470,331 sawa na asilimia 54 na wavulana 399,412 sawa na asilimia 46. Mahudhurio katika upimaji wa kidato cha pili yalikuwa asilimia 92 sawa na wanafunzi 797,564 waliofanya upimaji huo. Aidha, wapo wanafunzi 72,179 sawa na asilimia 8 hawakufanya upimaji huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mwaka 2024 umetumika kwa mara ya kwanza kuwatahini watahiniwa wa kujitegemea ambapo jumla yao 9609 walisajiliwa. Kati yao watahiniwa 7527 sawa na asilimia 78 walifanya upimaji huo. Ikumbukwe kuwa upimaji huu sasa unatumika kama mbadala baada ya kufuta mtihani wa maarifa yaani QT uliokuwa ukiwapatia sifa watahiniwa kujitegemea kufanya mtihani wa kidato cha nne. Sasa naomba niongelee matokeo. Kwa upimaji wa kitaifa wa darasa la nne, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 2.9 ambapo jumla ya wanafunzi 1,320,227 kati ya wanafunzi 1,530,805 wenye matokeo sawa na asilimia 86.24 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D, na hivyo wanapata fursa ya kuendelea na darasa la tano kwa mwaka huu wa masomo 2025. Kuhusu ulinganifu wa matokeo kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi waliofaulu kuendelea na darasa la tano, wasichana ni 699,901 sawa na asilimia 53 na wavulana ni 620,326 sawa na asilimia 47. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya wanafunzi 931,468 sawa na asilimia 60.85 wamepata madaraja ya A, B na C. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umepanda kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 20,036 zenye matokeo, jumla ya shule 19,839 sawa na asilimia 99 zimepata wastani wa daraja A mpaka D. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya shule 12,865 sawa na asilimia 64.2 zimepata wastani wa daraja A mpaka C ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.75. Shule 1139 zimepata wastani wa daraja la A ambalo ndio daraja la juu zaidi lenye alama kati ya 241 mpaka 300. Mwaka 2023 shule zilizopata daraja A zilikuwa 585. Kwa upande wa shule zilizofanya vibaya, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya shule 197 zimepata wastani wa daraja E ambalo ndio daraja la chini zaidi lenye alama kati ya 0 na 60. Idadi ya shule zilizofanya vibaya zimepungua kwani mwaka 2023 zilikuwa 325. Ufaulu kimasomo. Upimaji huu ulikuwa na masomo sita, mawili ya lugha yani Kiswahili na English language, mawili ya sanaa yani maarifa ya jamii, uraia na maadili, na mawili masomo ya science yani science na teknolojia pamoja na hisabati. Tangaze kuwa tofauti na mwaka 2023 ambapo ufaulu katika masomo yote sita ulipanda, kwa mwaka 2024 ufaulu umepanda kwa masomo matano isipokuwa somo la English language. Kwa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 84.52 na somo la English language ni asilimia 68.86. Kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa somo la maarifa ya jamii ni asilimia 89.8 na somo la uraia na maadili ni asilimia 86.35. Kwa masomo ya sayansi, ufaulu wa somo la sayansi na teknolojia ni asilimia 87.87 na somo la hisabati ni asilimia 71.40, ikiashiria kuimarika kwa asilimia 17.4 kutoka 54 ya mwaka 2023. Kwa ufaulu kwa somo la hisabati limeimarika zaidi mwaka huu. Na hivyo niseme ufaulu kwa masomo yote sita uko juu ya wastani. Ndugu waandishi wa habari, kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.1. Jumla ya wanafunzi 680,574 kati ya wanafunzi 796,825 wenye matokeo sawa na asilimia 85.41 wamefaulu na hivyo wamepata fursa ya kuendelea na kidato cha tatu kwa mwaka huu 2025. Kati yao wasichana 367,457 sawa na asilimia 54 na wavulana 313,117 sawa na asilimia 46. Watahiniwa kujitegemea waliofaulu na kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne ni 4205 ambao ni asilimia 56 ya wale waliofanya upimaji huu. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya watahiniwa 239,707 sawa na asilimia 30.08 wamepata division 1, 2 na 3. Hivyo pamoja na ufaulu wa jumla kuimarika kwa asilimia 0.1, ubora wa ufaulu nao umepanda kwa asilimia 2.35. Takwimu hizi zinaashiria kuwa juhudi zaidi za ufundishaji na ujifunzaji zinatakiwa kuongezwa ili kuinua kiwango cha ubora wa ufaulu. Kuhusu ufaulu kishule, idadi ya shule katika makundi ya umahiri inaonyesha kuwa kati ya shule zote 5900 zenye matokeo ya kidato cha pili, shule 5873 sawa na asilimia 99.54 zimepata wastani wa daraja A mpaka D. Shule zilizofaulu kwa kupata daraja A zimeongezeka na kufikia 155 kutoka shule 96 za mwaka 2023. Kuhusu ufaulu kwa wanafunzi kimasomo, kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa masomo ya history na geography ni wa wastani, ambapo katika somo la history ni asilimia 56.37 na somo la geography ni asilimia 58.51. Aidha, ufaulu wa somo la civics umeshuka kutoka asilimia 48.27 ya mwaka 2023 hadi 33.24 ya mwaka 2024. Ikumbukwe kuwa ufaulu wa somo hili ulikuwa asilimia 31 mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 91.74. Kwa upande wa somo la English language, ufaulu umeimarika kwa asilimia 6.31 na kufikia asilimia 74.58 kwa mwaka 2024 kutoka 68.27 ya mwaka 2023. Ikumbukwe pia kuwa mwaka 2022 somo la English language liliimarika kwa asilimia 8. Hivyo kwa miaka miwili mfululizo somo hili limeimarika kwa zaidi ya asilimia 14. Ufaulu kwa masomo mengine ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Chinese language ni asilimia 90.82, somo la French language limeimarika na kufikia asilimia 69 kutoka 55 ya mwaka 2023, na somo la Arabic language limefikia asilimia 51 kutoka 48 ya mwaka 2023. Kwa upande wa masomo ya sayansi asili, hisabati na teknolojia, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya Engineering Science, Information and Computer Studies, Additional Mathematics na Home Economics uko juu ya wastani kati ya asilimia 51 hadi asilimia 85. Masomo ya Basic Mathematics, Physics, Chemistry, Agriculture na Biology yana ufaulu ulio chini ya wastani kati ya asilimia 18.85 hadi 47. Hata hivyo, pamoja na kuwa chini ya wastani, ufaulu wa physics kwa mwaka 2024 umeimarika kwa asilimia 4.23.
Na kwa mwaka 2023 ufaulu wa somo la physics ulipanda kwa asilimia 0.85. Hali kadhalika ufaulu wa somo la chemistry umeimarika kwa asilimia 6.13 kwa mwaka 2024. Kwa masomo haya ya sayansi bado yako chini ya wastani, pamoja na kwamba yanaimarika taratibu kila mwaka. Kuhusu ufaulu wa masomo ya biashara, yani commerce na bookkeeping, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la bookkeeping umeendelea kuwa ni wa wastani, ambapo kwa mwaka 2024 ni asilimia 51.54. Ufaulu wa somo la commerce umeshuka kutoka 50.28 asilimia ya mwaka 2023 hadi asilimia 43.77 ya mwaka 2024. Kwa upande wa masomo ya utamaduni, sanaa na michezo, ufaulu wa masomo ya fine art na music umeendelea kuwa mzuri kwa mwaka 2024 kama ilivyokuwa mwaka 2023. Somo la theater art limeimarika kutoka asilimia 48.95 hadi 71.35 kwa mwaka 2024. Kwa upande wa somo la physical education ufaulu wake ni asilimia 25.24, ambapo kimsingi somo hili limeendelea kuwa chini ya wastani kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Kuhusu masomo ya ufundi, takwimu zinaonyesha kuwa masomo yote yana ufaulu juu ya wastani. Somo lenye ufaulu wa juu zaidi ni building construction, ambapo ufaulu wake ni asilimia 84.79, likifuatiwa na somo la electrical engineering lenye ufaulu wa asilimia 84.79. Aidha, somo lenye ufaulu wa chini kabisa ni woodwork and painting engineering lenye ufaulu wa asilimia 59.20. Masomo ya dini, Bible knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu nayo ufaulu wake ni mzuri kama ilivyokuwa mwaka 22 na mwaka 2023. Matokeo yaliyofutwa. Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 100 waliofanya udanganyifu na watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu katika upimaji wa darasa la 4. Kati ya wanafunzi hao 100, wapo wanafunzi wawili waliofanya udanganyifu kwa kusaidiana ndani ya chumba cha mtihani. Aidha, wanafunzi 98 ni watoro wa muda mrefu shuleni, hivyo walimu wakuu waliwapanga wanafunzi wenzao wa darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita kuwafanyia mtihani kwa maslahi yao binafsi. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 41 waliofanya udanganyifu na watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu katika upimaji wa kidato cha pili. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Shule zilizofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Kwa mwaka huu Baraza la Mitihani limefungia kituo kimoja cha mtihani baada ya kuthibitika kupanga udanganyifu na kujaribu kuhujumu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni kituo salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Kituo hicho ni shule ya sekondari ya Goodwill iliyoko mkoani Arusha. Kituo hiki kilijaribu kuwarubuni wasimamizi na askari polisi mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 2024, ikashindikana. Mkuu wa shule hiyo akajaribu tena kuwarubuni wasimamizi wetu mnamo tarehe 29 Oktoba 2024, ikashindikana tena. Hivyo wakaamua kutumia mbinu mbadala ya kuandaa majibu kwa kuhusisha walimu wa shule hiyo wakati mtihani ukiwa unaendelea na kuwapanga wanafunzi kupata majibu kutoka chooni. Pamoja na kuwa kituo hiki kimefungiwa kuwa kituo cha mtihani, baraza litawasilisha pendekezo rasmi kwa kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili kufutiwa usajili wake moja kwa moja, kwani si tu kituo hiki kinakosa sifa ya kuwa kituo cha mtihani, bali kinakosa sifa ya kuendelea kuwa shule. Bila shaka mzazi anapopeleka mtoto wake shuleni anataraji pamoja na kupata elimu pia mtoto apate malezi bora na maadili na sio kufundishwa udanganyifu. Bila juhudi za ziada kudhibiti jaribio hilo, leo hii tungetangaza kufuta matokeo ya watoto wote waliofanya mtihani wa kidato cha pili katika shule hiyo, ambayo ingekuwa ni hasara kubwa kwa wazazi na taifa. Sasa kufungiwa kituo hiki kuendelea kuwa kituo cha mtihani, maana yake ni kuwa baraza halitopeleka mtihani hapo kuanzia mwaka 2025. Hivyo nitoe wito kwa wazazi kufikiri upya endapo mahali hapo ni salama kwa watoto kuendelea kuwepo kupata elimu ya sekondari.
Kwa upande wa walimu waliowezesha watoro kufanyiwa mtihani katika mikoa ya Mwanza na Songwe, walimu hao wamefungiwa kushiriki kazi zote za Baraza la Mitihani kwa kipindi chote. Aidha, pamoja na hatua zilizoanza kuchukuliwa na kamati za mitihani za mikoa, baraza litawasilisha hoja kwa mamlaka zao za ajira ili kuchukuliwa hatua za kinidhamu za kiutumishi wa umma, ikiwemo kutenguliwa madaraka ya ukuu wa shule, kufutwa kazi serikalini na kufunguliwa mashtaka ya jinai ya makosa ya kuhujumu mitihani ya taifa. Serikali imeweka jitihada kubwa katika kuzuia mianya ya udanganyifu na uhalifu wa kupangwa. Juhudi hizo zimezaa matunda makubwa. Kama mnavyoona, takwimu za udanganyifu katika mitihani yetu zimepungua mfululizo kwa miaka ya karibuni. Wakati huu ambapo nchi ipo katika mabadiliko na maboresho makubwa katika sekta ya elimu, hatuwezi kuvumilia watu wanaopanga kuhujumu elimu yetu. Hatua kali zaidi zitachukuliwa kwa wote watakaojaribu kuhujumu mitihani ya taifa. Nitoe wito kwa wadau wakiwemo walimu na wakuu wa shule, walimu, wasimamizi, wanafunzi kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo wakati wote wa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa ili malengo tuliyojipangia kama nchi ya kuwa na elimu bora katika karne hii ya 21 yaweze kufikiwa. Baraza linapenda kutoa pongezi na kushukuru kamati za mitihani za mikoa nchini, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahishaji wote waliofanya kazi kubwa na nzuri kwa uadilifu. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu na kuwa watulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo haya ya upimaji wa kitaifa darasa la 4 na kidato cha pili kwa mwaka 2024 yanapatikana katika tovuti ya baraza kuanzia muda huu kupitia tovuti ya www.necta.go.tz. Asanteni sana.